Hiyo. Kwingineko, wakazi wa vijiji vya Emuhaya katika kaunti ya Vihiga sasa wameondolewa tatizo la kusafiri hadi kituo jirani cha afya kufanyiwa upasuaji baada ya serikali ya kaunti hiyo kufungua rasmi chumba cha upasuaji katika hospitali ya gatuzi la Emuhaya. Awali wasimamizi wa hospitali ya Emuhaya walikuwa wakisafirisha wagonjwa watatu kwa siku hadi katika hospitali ya rufaa ya Mbale ili kupata huduma hiyo. Akizungumza baada ya uzinduzi wa chumba hicho cha upasuaji, gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilber Ottichilo amesema usimamizi wa serikali ya kaunti imejitolea kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wake wote kama alivyoahidi katika sera zake. Chumba hicho cha upasuaji kitasaidia sana kuwahudumia wananchi na kuwapunguzia gharama za usafiri. Kituo hicho kipya pamoja na mitambo yake imegharimu zaidi ya shilingi milioni 20.
Kwa historia ya Bunyore tumekuwa na upasuaji hapa leo. Hata hiyo mashine za kuangalia ama za kupima watu kwa wale wametoka kwa theater tumeshazinunua na zilikuwa za bei kali. Kwa hivyo ilibidi lazima tufanye budget ya kutosha. So kwa jumla naweza sema kwamba for the first time sasa watu wa Bunyore hamtakuwa na sababu ya kwenda Mbale kwa upande wa upasuaji ama operation unless iwe very complicated, na ikiwa complicated, hawa madaktari ambao tuko nao hapa, hayo ndio kazi yao. Tuko na surgeon ambaye kazi yake ndio hiyo, ambao umebaki, na nataka kumhakikishia kwamba tumeshafanya mpangilio, tumefanya planning. Mwaka ijayo tumepanga tutaweka ghorofa kubwa hapa. Hii building hii yote tutaangusha, hii tunaangusha, hii tunaangusha. Tunataka kuweka hapa ghorofa ya ghorofa nne ama tano, ili tuweke vifaa yote ndani.